Yani I'm this girl ambaye kwanza kabisa sipendi mwanaume yote ambaye I think atakuwa ni mzigo kwangu. Leo mimi I have a family ambao mimi nawasaidia.
Yeah. Yeah.
Lengo na family naongelea, sina mtoto mimi, ila ninaye mama ambaye ni mgonjwa, anaumwa.
Yeah.
Mama yangu per month, ili kuweza kukizi mahitaji yake, usiwe na chini ya milioni hizi 2. Kodi yangu silipi chini ya dola 1,000. Kodi yangu ninapokaa,
Milioni 2 na ushee nyingine.
yaani hiyo sio chini, haimaanishi nimesema nalipa dola 1,000, sio chini ya dola 1,000 per month. Ni kwamba hivi dola 2,000 kuendelea, maybe nalipa dola 2,500 au dola 2,800, maybe 3,000, yani hapo haishuki hapo dola 1,000 kodi yangu. Gari yangu mimi naweka mafuta katika mizunguko yangu. Nikishuti video natakiwa niweke hela na niweke budget almost milioni 8, milioni 10.
Nywele yako.
Nywele yangu nanunua ni milioni 1,500,000, milioni 2, 700,000, 800,000. Siwezi kununua nywele 300,000 au 500,000. So unaweza kuona kabisa kwamba natumia hela gharama nyingi, kwa sababu unaambiwa huwezi kutumia kitu ambacho huwezi kuwa unakiingiza. Nafanya kazi pia kwa bidii, na kazi zangu ninazofanya ndo inatokana na matumizi yangu ninayoyatumia. Nikiona kazi yangu inaenda tofauti, basi nitapunguza matumizi, lakini nikiona kwamba inaenda, naona okay, sawa. So ni lazima pia hata kama nakuwa na mwanaume ambaye anaweza tukasaidiana kwenye pale ninachokifanya. Tayari nishajijenga mimi ni Lulu Diva. Nimesha invest pesa nyingi, nimesha invest. So nimeinvest mimi nitakuwa nadanganya. Kuna watu ambao wameshani support, lakini nimeshatumia nguvu nyingi ya mimi kuweza kujisogeza. Kwa kweli mimi napenda sana mtu ambaye ananihudumia. Yani whatever it is, wewe hangaika na kuhangaika, swampa na kuswampa, endesha matoroli, fanya unavyofanya, lakini wewe tukikaa mezani, baby I need this, napata for the right time. Mimi ni mwanamke mzuri, nahitaji matunzo, nahitaji kupendwa, nahitaji kufeel kwamba mimi nina mwanaume. Sio eti mimi tena ndo nakuwa mwanaume afu na demu wangu namlisha.
Ambao siku hizi ni style sana. Kuna mastaa wengi siku hizi ambao anafanya kazi anaingiza hela nyingi sana na anakuwa mbali na sifa ambayo umesema kwamba lazima awe ana kuhudumia kifedha na kimahitaji.
Na kila mtu anahisi hivyo.
Sifa gani nyingine ambazo ungependa kwa mwanaume?
Awe ambaye ameshika dini, hata kama hajashika sana, ila ambaye anaijua dini. Kushika dini sitaki kuongea sana kwa sababu hata Uchebe alikuwa ameshika dini, lakini sasa hizi simuelewi kakaangu, I'm sorry.
Mambo mengi tofauti tofauti.
Ni mengi, yani tofauti na jinsi ambavyo nilikuwa namjua. Nataka mwanaume ambaye anamjua Mungu. Kwa hiyo atakayempenda sana mama yake. Unajua mwanaume ambaye atampenda mama yake na kuthamini familia yake, lazima atakupenda na wewe.
Atakupenda na wewe.
Lakini pia natamani sana kupata mwanaume ambaye yuko very listening, very understanding, very patient. Kwa sababu gani patient? Sababu kwanza mimi maskini ya Mungu sijui niseme sina bahati, yani labda sijui, lakini sometimes watu wengi wanakuwa yani wanamuona yule Lulu wa Instagram kwenye mitandao and everything, ndo anamchukulia sasa ndo yule Lulu ambaye sasa niko naye. No, yale ni maisha yangu mengine. Na mimi hamna kitu ambacho napenda kama umekuja kwangu mimi nipende kama Lulu Abasi Sultani. Usinipende tena kama Lulu Diva. Lulu Diva yule ni wa wananchi ambaye napendwa na kila mtu. I'm for everybody. Ikija Lulu Diva I'm for everybody. Lakini nikija kwa Lulu Abasi ni wa kwako. Sasa wengine wanajichanganya.
I love that. I love that. I love that.
Yeah.
I love.